Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini wako wanaume wa kweli hawakusema uongo walichomwahidi Mungu. Wako wamekufa njiani, wako wengine wanaendelea kutimiza walichomwahidi Allah. Hawakubadilisha azma zao, hawakubadilisha azma zao. Sasa wewe unapozichukulia hizi saumu zako au Ramadhani zako za kila miaka ni kitendo cha kawaida, wewe hukuitambua Ramadhani wala fadhila zake wala kheri zake, na ndiyo maana unaipokea miezi katika hali ya kawaida. Utajitahidi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, umeingia kwenye uchovu, hufanyi tena ijtihad katika siku zinazobakia. Siku moja aliwahi kujiliwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibrahimu ibn Adham au Abul Ishaq. Kuna mtu amekuja ana mashtaka, anashtaki kwamba yeye hawezi kusimama katika nyakati za usiku kwa ajili ya ibada, bali yeye mchana anapojitahidi awe mwenye kusoma Qur'ani, aswali sala za nawafil, anajipata analala. Sasa hawezi kuyafanya yanayompendeza Allah zaidi, kwa sababu usiku amechoka, inakuwa analala mpaka kuna kucha. Mchana akianza kusoma kidogo tu uvivu umemkamata, ghafla amelala, amechoka. Anaulizwa mwanachuoni, limadha hadha inni la atiqu al-laila, mimi usiku siwezi kufanya ibada zangu, wa at'ibu an-nahara, na mchana mimi ni mchovu mno. Sikiliza jawabu la mwanachuoni, anamwambia la ta'si llaha fi nahari yuqimuka fi llaili, usimuasi Mwenyezi Mungu mchana, atakupa uwezo usiku uweze kusimama katika ibada. Alafu akamwambia tena wala ta'si llaha fi nahari fi llaili yutiquka fi naharihi, usimfanyie maasi Mungu usiku, atakupa uwezo wa kuyafanya uyatakayo katika mchana wako. Katika jawabu jingine akamjibu, in kunta fil nahari asiya wa fil layli naima wa fi in kunta fil sema in kunta fil nahari bahima wa fil layli naima wa fil ma'asi daima fakaifa yuqimuka man kana fi umurihi qaima. Sikiliza jambo lilikuwa zuri. In kunta fi nahari bahima wa fi layli naima wa fi al-ma'siya daima fakaifa yuqimuka man kana fi umurihi qaima. Anamwambia wewe kwenye mchana wako umepumbazika, usiku wako umelala, kwenye maasi umedumu, atakusimamishaje Mwenyezi Mungu katika mambo yake aliyosimama? Atakupa uwezo vipi Mwenyezi Mungu katika mambo yake ambayo hayana iwaj, hayana mapindo pindo? Allah anamtaka mtu mwenye istiqama. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, watu wenye istiqama ni watu wa namna gani? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, watu wenye istiqama ni wale wenye kusema Mola wetu sisi ni Allah. Thumma istaqamu, kisha kana msimamo. Hawa mpaka vifo vyao vitakuwa ni si vya kawaida. Tatanazzalu alaihimul malaika, siku wakiwa kwenye vifo vyao wanateremkiwa na malaika. Wataambiwa vipi? Alla takhafu wala tahzanu, hamtokuwa na hofu nyinyi wala hamtokuwa na huzuni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na wabashirieni pepo hawa walioahidiwa, kwa sababu walikuwa na istiqama, walikuwa na msimamo wa kweli na Mola wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna yakini mtajibiwa. Kwamba mtu mwenye yakini na Allah aliyesimama na Mwenyezi Mungu vilivyo, hakika Allah hatompeleka ala iwaji sabili, katika njia zilizopinda hatompeleka. Sasa Ramadhani inapokuwa imekuja kwako, usiuone ni mwezi kama miezi ya kawaida. Huu ni mwezi wenye mambo tofauti na miezi yote iliyokuwa imetupita au inayokuja. Ndani yake kuna baraka. Sasa hizi baraka ndizo tunazomuomba Allah. Man hurima khairaha faqad hurim. Mtume anasema mwenye kuzikosa amenyimwa Huyo mtu. Kwa nini ukose? Ndani yake kuna wakati wa kutafuta msamaha, na hapo uliko mimi na wewe tuna dua, tukimwomba Mwenyezi Mungu kwa dua hizi, Mwenyezi Mungu anatujibu dua zetu zote. Mwenye kufunga, Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua hairudishwi. Kwa hiyo wewe na mimi tuko kwenye dua hazirejeshwi. Mwambie Mungu unachokitaka sasa hivi hapo. Mwambie ya Rabbi, mimi nina matatizo yangu pale ndani. Ya Rabbi, nitatulie matatizo yangu. Ya Rabbi, mimi nina familia yangu haiko sawa, niwekee sawa familia yangu. Ya Rabbi, nina biashara yangu haina maendeleo. Ya Rabbi, ipe maendeleo biashara yangu. Ya Rabbi, mimi ni mzito katika hili na hili. Ya Rabbi, nipe wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni mambo mepesi, hakutakieni mambo mazito. Sasa muombeni Allah wepesi, atakufanyieni sahali katika mambo yenu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ilayka hajatuna wa hajatuna ilayka kathir faqdi anna hajatina ya karim. Ya Rabbi, tukamilishie matatizo yetu, amin amin, na haja zetu uzikidhi, amin amin ya rabbal alamin, katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kila unapokwenda mbele unakuwa mkubwa, wewe unakuwa mtu mzima, akili yako inazidi kuwa mature. Basi ya Ramadhani zinazoingia katika hiyo miaka ifanye kuwa sio Ramadhani kama zilizopita, badilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyu akifika kwa Nabiyul Umma, Shafi'ul Alamin, Sayyidul Mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni ahabu laka nafsi. Sikiliza neno lilolisema mwanamke, anamwambia mtume, inni ahabu laka nafsi, ewe mtume wa Allah, mimi nakupenda sana wewe. Inni ahabu laka nafsi, mimi nakupenda. Walaysa hadha hubbu al-iman au al-islam, bal innama huwa hubbu az-ziwaj. Ma kanat hubbiha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam hubbu al-islam, bal innama kana hubbu liziwaj. Mwanamke huyu kumpenda kwake mtume sio kwamba amempenda kwa Uislamu, wa in kana dhak, hata kama itakuwa kampenda katika Uislamu, wa innama kana hubbu aziwaj. Anachokitaka mwanamke huyu ni kuolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekuja kwa mtume anamwambia anampenda, lakini kumpenda yake anahitaji ndoa kutoka kwa Rasulullah. Wama kana an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatazawwaja bi'aradihi wa innama yatazawwaj biidhnillah. Na hakuwa mtume mwenye kuoa ati kwa sababu tu ya makusudio yake au matakwa yake. Mwenyezi Mungu ndio anamuidhinisha mtume wake, oa huyu, oa huyu, oa huyu. Walakinna min qabli mauti Khadija radhiyallahu ta'ala anha ma yatazawwaj an-nabi hatta matat Khadija. Kabla ya kufa kwa Bibi Khadija, mtume hakuwahi kuoa mwanamke yoyote mpaka alipokufa Bibi Khadija. Thumma amara Allah linabiyihi an yatazawaja sairi azwajihi. Mtume hapo ndipo akapewa ruhusa sasa ya kuoa wake zake mbalimbali, oa huyu, oa huyu, oa huyu, oa huyu, yani kukamilisha vile Allah anavyotaka yakamiliki kwa mtume wake Muhammad. Sasa mwanamke anakuja anamwambia, ya Rasulullah, inni ahabu laka nafsi, mimi ninakupenda, nahitaji ndoa, unioe ewe mtume wa Allah. Subhanallah, mwanamke hapa inaonekana ya kwamba anayo nafasi ya kwenda kuomba ndoa kwa mtu mwingine anayempenda. Anayo ruhusa mwanamke ya kumwambia mtu anayemtaka aje muoe. Na ndio maana alitoka huyu binti anamwambia mtume kwamba mimi nakuhitaji wewe unioe mimi. Sasa inapotokea kwako wewe nafasi hii imekuja, amekuja binti akakwambia umuoe, anahitaji kustiriwa na wewe, basi kama hapana sababu za maana za kukuzuia, basi alaika an tatazawajaha, muoe huyo binti.
Na baada ya kuwa ushamwangalia vizuri, kwa sababu Mtume mwanachuoni anasema ukitaka kuoa kun hadiqan, lazima utizame nani unataka kumuoa. Na Mtume anasema katika hadithi, anasema huolewa mwanamke, tunkahul mar'a bi arba, mwanamke watu wengi wanatizama kumuoa kwenye mambo manne. Si vibaya kumtizama mwanamke katika haya mambo manne, lakini haya Mtume sio kama kayaakisi kwamba ati ndio muyatizame sana, kwa sababu kuna moja katika hapa ndo Mtume kasema tulitizame. Mtume anasema tunkahul mar'a bijamaliha, watu wanaoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, kisha kumuona mzuri kampendeza, basi anamtaka anamweka ndani, pengine ana tabia chafu. Tunkahul mar'a bijamaliha au bihasabiha, anatizama kwenye nasabiha, nasabu yake, anatizama kwenye nasabu, nasabu yake ni nani? Hawa ni alnani, hawa ni watu fulani, hawa watu wenye vyao. Anaolewa mwanamke kwa hiyo nasabu yake. Wa bimaliha, au kwa mali. Mali pia anatizamwa sana mwanamke ili aolewe kwake. Saa nyingine mwanamke akitizama familia ya kwao kwamba kuna mali nyingi, basi mtu anakwenda kwa ajili ya kuoa ili naye apate lukmata aishan, apate kitu pale ndani. Walidiniha, na kwa dini yake. Mambo manne: uzuri wake, nasabu yake, mali yake, dini yake. Sasa basi Mtume akasema farfadh bidhati din taribat yadak, wewe mtafute huyu mwanamke mwenye dini huyu, itatulia mikono yako. Huyu mwanamke mwenye dini katika wanawake wanne, huyu wa dini ndio mtafute wewe, ipate istiraha mikono yako. Said ibn al-Musayyib, Hasan al-Basri alikuwa anaulizwa, liman tuzawiju ibnatak, nani utamuozesha binti yako? Akasema uzawijuha taqi, nitamuozesha mimi mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu. Wa in lam tuhibbuha, na ikiwa hakumpenda, lam yuaddi au lam yatruku yuaddi haqqaha, hatoacha kumtimiza haki za, hatoacha kumtimizia haki yake. Yani anamuozesha binti yake mcha Mungu. In ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu. Wa in lam tuhibbuha, na ikiwa hakumpenda, lam yatruk au lam yad'a, hatoacha an yuaddi haqqaha, kumtimizia haki zake yule mwanamke. Mtu mwenye dini. Said ibn Musayyib alikuwa na binti yake. Binti yake alikuja kuposwa na mtawala wa ardhi kwa wakati ule, alikuwa ni katika watoto wa Harun Rashid, au katika watoto wanaotoka katika familia ya Amawiya ya Muawiya ibn Abi Sufyan, ni watoto katika watoto wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo alikuja kijana kuja kumposa mtoto wa Said ibn al-Musayyib, na tungemtaja Said ibn al-Musayyib tunamtaja alimul umma, tunamtaja mwanachuoni wa ummati wa Kiislamu, katika wanachuoni waliokuja aima baada ya mtume walikuja sahaba, baada ya sahaba tabiina, baada tabiina tabi'a tabi'in, ndiko anapotokea huyu mwanachuoni anaitwa Said ibn al-Musayyib. Unaambiwa katika historia ya Uislamu Said ibn al-Musayyib alikimbia shari. Anasema wanachuoni Said ibn al-Musayyib katika historia ya Kiislamu wanamtaja wanachuoni, Imam Shafi rahmatullah anasema Said ibn al-Musayyib mata Said wa nahnu atshanan biilmi, amekufa na ilmu yake bado tuna kiu nayo. Alikuwa na binti, binti yake alikuwa kaihifadhi Qur'ani juzuu 30. Alikuwa yule binti anakaa nyuma ya pazia babake anaposomesha, anakaa nyuma ya pazia babake, impite aya ya Qur'ani, binti anamkosoa babake. Said alikuwa anampenda mtoto wake katika hali hii. Sasa siku moja inasemekana alipokuja kuposwa huyu mtoto Saidi alikataa, akasema mimi simuozeshi binti yangu katika nyumba ambayo mala almuluk baina yadayhim, ufalme umetawala mikono yao. Satansa binti hadha mulku rrahman, atasahau binti yangu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Watatahalla ala muluki al-ardhi, atatawala na atababaika na huu ufalme wa ardhini. Wama rabbaituha lidhalika wa innama rabbaituha limulki llah, mimi sikumlea kwa ufalme wa ardhini, nimemlea kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakataa Said ibn al-Musayyib kumwozesha binti yake. Wallahi, alichukuliwa Said Na watoto wa Muawiya walimpiga bakora 40 kwa muda wa siku 40. Kila siku anampiga bakora 40. Said ibn al-Musayyib akaja kijana dhalili, ana dini yake, kijana mcha Mungu, ndo alikuja kumuoa mtoto wa Said ibn al-Musayyib. Tena Said anamtafuta katika darasa lake huyu kijana, aina fulan ibn fulan, yuko wapi fulani, mbona siku hizi simuoni katika darasa kuhudhuria? Wanafunzi wakasema laqad mata zawjatahu, mke wake amekufa, kwa hiyo bado yuko huko katika matanga, hajarudi bado darasani. Mke wake amefariki na hamjanipa taarifa. Basi Saidi akatoka kwenda kumtembelea mwanafunzi wake, anamwambia laqad sami'tu anna zawjataka qad mat, qad matat, nimepata taarifa mke wako amekufa. Akasema naam, kweli mke wangu amekufa. Akaambiwa basi uzawijuka ibnati, na kuwezesha binti yangu. Kijana nyumba yake ya udongo imetiwa makuti tu ya kawaida, ndani cha kukila hakijui huyu bwana. Anaambiwa laqad zawajtuka binti, nimekuwezesha binti yangu. Kijana anamuuliza Said ibn Musayyib mwalimu wake, ya ustadh, ewe ustadhi wangu wewe, ya muallim alkhair, mwalimu wa khairi wewe, atuzawijuni bintaka, unaniozesha mimi binti yako, ghairu zawajaha ala baiti muluki, na usimwozeshe katika nyumba za wafalme kama pale. Anasema la, zawajtuka ant, nimekuozesha wewe binti yangu, nimekuozesha wewe. Akamwambia ya muallim alkhair, ewe mwalimu wangu, ma fi yadi shay illa dirhamaini, mimi sina chochote mkononi mwangu, nina dirham mbili tu. Akamwambia zawajtuka iyaha bidirhamaini, nimekuozesha binti yangu kwa hizo dirham zako mbili, nipe mimi. Akazitoa dirham mbili akampa, nishakuozesha binti yangu. Jioni akaambiwa atulie nyumbani kwake, ataletewa binti. Akatoka Saidi akamwambia mke wake kwamba mtoto wake kashamwozesha, akachukuliwa mtoto kapelekwa mpaka katika familia ya yule bwana mwanafunzi wa Said ibn Musayyib. Mwanafunzi wa Said ibn Musayyib siku hiyo ndani alikuwa hana hata chakula, ilikuwa kafunga, ana qit'ata khubz, alikuwa na kipande cha mkate tu. Basi kipande kile cha mkate akakichukua yule mwanafunzi akakiweka vizuri, akamwandalia katika meza mke wake, akija at least apate cha kutafuna. Maharusi wa siku hizi wanaandaliwa vyakula, makuku, marosti, machapati, mashakashaka gani, wanakula mwezi mzima na hayeshi. Bi harusi huyu anakwenda kukuta ndani qit'ata khubz, kipande tu cha mkate. Tena hichi kipande alikuwa huyu bwana kakiweka ajiaftarie, ndio anamkaribishia mke wake. Basi baada ya kuwa akapewa mke, akatoka akaanza kutangaza mtaani, laqad zawajani Saidu ibn al-Musayyib bintahu, ameniozesha Said ibn al-Musayyib binti yake. Laqad zawajani Said ibn al-Musayyib binta, Said ameniozesha binti yake. Sasa watu wanajua ya kwamba Said alikataa kumwozesha mtoto wake katika tawala za kifalme, atawezaje kumwozesha mtu hohehahe kama huyu? Kawacha ehe akape hohehahe. Vipi maneno haya? Umekosea. Hal anta, anamwambia hal sirta jununan, hivi umekuwa chizi we bwana? Fakaifa Said yastati'u dhalik, anaweza vipi Said kukuozesha binti yake? Wewe utakuwa chizi tayari. Yule bwana anasema wallahi haqqan kama qultu lakum, ni kweli kama nilivyokuambieni. Laqad zawajani Said ibn Musayyib bintahu faha hiya fi baiti, yuko ndani katika nyumba yangu. Watu wanakuja kutizama ndani, wanatoka, kweli bwana Said kamuozesha huyu bwana kanchoche, imekuwaje? Ametizama dini, ametizama kheri ya yule mtu, anajua huyu bwana atamwengaenga binti yangu na atafika mahala patakuwa pazuri, atafika mahala watakwenda kumiliki vizuri zaidi huko kwa Allah kuliko hivi vya duniani. Hawa ndio wale watakaoambiwa udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ya salam. Sasa binti anakuja kwa Mtume anamwambia, mimi nakupenda, nataka unioe Rasul. Basi Mtume alichokifanya, fanadhara ilaiha, akawa anamtizama yule binti, fasaada an-nadhar, na Mtume akawa ameinua hasa macho yake anamtizama, min mawdhi'i rasiha ila qadamaiha, kutoka juu mpaka chini anamtizama yule binti.
Naam, na hivi ndio inavyotakiwa. Mtume aliwahi kuja kumuuliza kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Jabir, anamwambia ya Abdullah, ala tatazawaj? Ewe Abdullah, hivi wewe hutaki kuoa? Akasema ya Rasulullah, ahtaju zawja, mimi ninahitaji mke sasa hivi. Mtume akamwambia man tuhibbuha, nani unampenda? Akasema bintu hadhihi, bintu hadha albayt, ni bintu wa nyumba ile pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hal raaitaha, umeshamuona? Akasema la ya Rasulullah. Mtume akamwambia idhhab ilaiha wanzur, nenda kwa huyo mwanamke, idhhab wanzur ilaiha, nenda na ukamtizame huyo mwanamke, kwa sababu kuna mambo yatakayokupendezesha kwa yule binti, utafurahika nayo. Nenda. Akatoka Abdullah ibn Jabir akafika mpaka kwa yule binti, akawa ni mwenye kumtizama yule binti, akarudi kwa Mtume akamwambia nimempenda yule binti. Basi Mtume akamuozesha. Sasa Mtume alipokuja huyu binti, fasaada an-nadhar ilaiha, akawa anamtizama Rasulullah vizuri kabisa yule binti. Kisha baadaye fata'ata ra'sahu aba Rasulullah, Mtume akatikisa kichwa chake kuonesha kwamba amekataa, kuonesha kuwa amemkataa yule binti, hakutaka kumuoa Rasulullah. Subhanallah, mabinti hapa ndipo wanapolia. Ndio maana wenyewe huwa hawajitoi wakawatafuta wanaume wakamwambia moya, anaogopa ile fedheha ya kuja kukataliwa, bora asubiri afuatwe pale anapofuatwa. Ya salam. Basi Mtume kamkataa binti yule, akalia akasikitika, faabat, yani fabakat, akalia yule binti, kwa nini Rasulullah haunipendi, haunitaki? Mwanamke, siri ya mwanamke, ukimkataa basi huona yeye mbaya, hakuna mwanamke mbaya zaidi yake. Ndivyo mwanamke alivyo. Ukimkataa basi hataki tena maisha na mwanamume, anajua kwamba yeye ndo mbaya zaidi kuliko chochote. Allahu ya salam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasikia pembeni yake kuna kijana anamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, in lam turidha, ikiwa hukumpenda, fazawijniha, niozeshe mimi. In lam takun laka hajatan ilaiha fazawijniha, ikiwa huna haja naye niozeshe mimi, mimi nimempenda namtaka. Mmoja alikuwa anasema laisa kullu man aqbaha ala ainaika aqbahu ala uyuni al-akharina wa laisa kullu man ahsana ala ainaika ahsana ala uyuni al-akhirin. Si kila unayemuona mbaya wewe mwingine anamuona mbaya pia, na si kila unayemuona mzuri wewe na mwingine anamuona mzuri pia. La, faasa an yakuna aqbaha lak hasanun ala al-akhar wa asa an yakuna ahsan ilaik aqbah ala al-akhar. Huenda akawa mzuri kwako, kwa yule mwingine ikawa ni mbaya, na huenda akawa mbaya kwako, kwa mwingine akawa ni mzuri. Kwa hiyo mambo yako hivyo katika mizani zatatamayaz biqadri ma. Sasa wewe unavyoona sivyo mwenzako anavyoona. Haya macho yamepambwa na Mtume, na mmoja katika wenye hikma alikuwa anasema ju'ila alqulub an tuhibba man ahsana ilaiha, nyoyo zina tabia ya kumpenda mwenye kumtendea wema, hata kama ni mbaya kiasi gani, lakini maadamu ni mtenda wema anampenda. Ndio moyo ulivyo. Kwa hiyo sisi hubi zetu laisa biuyuni basharina bal innama biuyuni qulubina. Haya mapenzi yetu si kwa macho au sio kwa macho ya maumbile, ni kwa macho ya moyo. Huu moyo huu ndio unakiona kitu kizuri na kitu kibaya, moyo. Haya macho yana translate tu, yana tafsiri tu vile tunavyovitizama. Allahu akbar. In kana ya Rasul Allah, in kanat laysa laka hajatan ilaiha fazawijniha, ikiwa mtume huna haja naye niozeshe huyu binti mimi. Mtume akamuuliza hal laka shay, je, una mahari? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Wanawake ndio wakupewa mahari.
Na hapa kuna jambo moja, hebu tulizungumze mimi na nyinyi Waislamu, huenda mimi ndo nikawa mkosa au kuna mambo hayako sawa, mimi nikawa nimeelewa vibaya. Hivi mahari nani mwenye kupokea? Nani anapokea mahari wazazi wangu? Mwanamke. Na nani mwenye haki ya kutaja mahari yake? Mbona mpo kimya? Nani mwenye haki ya kutaja mahari yake? Mbona hamsemi wazee wangu? Mwenye haki ya kutaja mahari ni mwanamke, na mwenye haki ya kupewa mahari ni nani? Sasa suala liko hapa, hili swala la siri na kupeni mimi na nyie. Utakuta baba ndo anataja mahari na mahari nusu na robo anachukua baba, mtoto anakuwa sehemu ndogo. Sasa nani kaolewa hapa, huyu baba au mtoto wa kike? Watu nisa sadaqatihinna nihla, wapewe wao wenyewe, hata wakidai qintaran min dhahabin wa fidda, wataki chochote katika mirundiko ya mali, fedha, dhahabu na chochote watakachokidai, lakini maadam ni cha kwake apewe mwenyewe. Sasa kwa nini inaenda katika nasib ya mzazi? Basi mzazi asichukue. Utasikia sasa mambo hapo yanakuja, kuna mkaja wa babu, kuna mkoba, kuna seruni yote sasa pale yanakuja. Sasa inabidi upeleke, lakini ni makubaliano, na ndio maana wanachuoni hawajazungumza chochote dhidi ya haya mambo. Ni makubaliano, nakubaliana bana, sisi tunamtaka binti yako. Ah, sawa, binti yangu katangaza mahari yake 100,000. Sawa, tumekubali 100,000. Lakini vizuri kwa kuwa tumemlea na adab na nyie mkafanya sadaka yetu nyie kwetu. Yani hata kama hajapita mazungumzo mithili hayo, ikawa 100,000 kama na 5,000, hii itarudi kwa familia iweze kufanya sababu za kuweza binti kufika mahala pale. Naam, maisha yanaruhusu kufanya, ni makubaliano, mmeridhiana, he wallah, hamkuridhiana kwa mambo mengine. Asitoke mtu akaanza kusema kadha, mimi nimefanya hivi, nimedaiwa hiki na cha ziada kadha kadha kadha. Hapana, mwanamke analidai apewe, na ikiwa mtapitishiana makubaliano hiki na hiki tupeane, basi kitolewe. Ni makubaliano. Ndoa nzima ukitizama ni makubaliano, kutoka kipindi anaanza posa mpaka mahari mpaka ndoa, yote ni makubaliano. Ukivunjika mkataba makubaliano, basi ndoa haitasimama mahala pazuri, lazima patakuwa pana mapungufu tu. Yes, lakini bado turudi pale pale ili tusije tukaenda mbali sasa tukaja tukaona tunachokifanya ni sahihi na tukalazimisha kwamba kwenye mahali lazima kuwe na cha ziada ikiwa inaenda mahala fulani. Hapana. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, wapewe wenyewe.